Mashallah, katika msikiti wetu alhamdulillah, sasa hivi tukichangisha michango, japokuwa hali ngumu, lakini pesa zinapatikana alhamdulillah.
Mashallah, mashallah.
Ehe, mambo mazuri kabisa, na hili ndio la kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alhamdulillah mambo mazuri.
Naam, naam.
Lakini jamani, katika mchango wa jana nafikiri katika kuchangisha salati insha nilipata 20,000. Lakini kama mnavyojua hali ngumu ya maisha ndugu zanguni jamani, imamu wenu nimejikopesha shilingi 5,000.
Shekhe, wewe una matatizo. We kila siku azuhuri, isha, kila siku ajikopesha pesa.
Kwa hiyo mimi sifikiri kwamba hii shilingi 5,000 nimeichukua tu bure bure. Nimejikopesha na nitailipa inshallah.
Shekhe, wabeba dhima.
Kwa nini?
Hii ni mali ya msikiti.
Sawa, mimi nafahamu hilo kwamba mali ya msikiti, na ndio maana kwambia mimi nimejiazima shehe, nitailipa hiyo pesa. Ndio?
Sasa shekhe, sawa alivyozungumza, lakini kwa vile ni shilingi 20,000 kunchukua 5,000 na mimi mpani shilingi 5,000 kwa sababu mamangu au muwapelekee wale madokta kule.
Sasa sikilizeni. Mimi nyinyi nitawaombea dua tu inshallah, nitawaombea dua na mambo nafikia tenda vizuri. Nyinyi dua kwa sababu mimi dua zangu nikiamka saa 7 usiku, nikiamka saa nikikaa kwenye mkeka wangu nikiomba dua, mnakubalika. Wewe pesa achana nayo shilingi 5,000.
Shekhe, yule dokta haitaki dua, yule ataka pesa.
Mbishi huyu.
Ushaona? Sasa mimi mpane shilingi 5,000, mpe na shilingi 5,000 amalize, tutapata siku nyingine.
Lakini
We shekhe, nishakujulia na hivi tuendavyo hivi hatubu kwenda
Tutafika kwa uwezo wa Allah, tunafika.
wapata pekeo
Mimi nailipa, situmie moja kwa moja. Nyinyi mtaka mchikafu ndo moja kwa moja nitailipa hii.
na sisi tutalipa shirika.
Shirika la umeme au?
Yamalize
Sawa, kwa kuwa na nyinyi mnataka hizo shilingi 5,000 5,000, mimi nitawapa.
hapo afadhali, au unasemaje?
Nitawapa.
Sasa
Lakini hizo pesa sio kwa ndo mtu achukue shilingi 5,000, hizo pesa zirudishwe. Tumejikopesha jamani.
Usijali, lakini kwanza uanze wewe kurudisha,
Hamna shida kuhusu hilo, mimi ndo kawaida yangu. Lakini mimi nikichukua pesa siku zote huwa nazirudisha. Na nyinyi mzirudishe.
hakuna tatizo.
Sawa Sheikh Abdalla. Usifanye kofia tu, kofia nani, kofia hizo, kofia alafu zimetoka Maka hizo.
kutoka mara hii ustaz. Na pale inshallah pale msikitini nitakuja kuchangia kama hizi kama 15 hivi.
Ulia vizuri.
Mashallah, mashallah.
Itakuwa safi sana. Hata mimi kofia yangu ikiukweli, hii kofia nimeshona kuna eneo moja inaitwa Makunduchi. Ndo kwetu mie, ndo kwetu. Hii nimeshonewa na mtoto mmoja mzuri kanshonea hii, mashallah. Kofia unavyoiona hii kofia hii, kuna watu washafika 40, 60, hii laki. Hii mpaka milioni kibondeni watu walifika. Kimi sijaiuza.
Vipi vipi,
Hii Milioni kibondeni ilifika hii.
Sasa
tutarudisha inshallah.
Hivyo ndio inavyotakiwa kwa sababu hii mali ya msikiti.
Hii milioni kibondeni ninunua. Astaghfirullah. Shekhe, vipi? Mbona umeshangaa?
Astaghfirullah, natazama huu umma unavyoangamia, watoto wa kike wanavaa suruali kama hivi, astaghfirullah. Hii kesho nakwambia moto, Allah tunusuru moto huu. Ngoja nikachukue hizo 5,000 5,000 nikawachukulie.
Umma huu. Wewe shekhe, munapotea kwako si huko?
Shekhe,